Naam, habari za wakati huu asubuhi hii pendwa, siku ya Jumatano, mtazamaji wa Spotika Online TV, karibu katika Spotika Magazeti. Hapa ni sehemu ambapo tunakuletea habari ambazo zimevuta hisia ama zimeripotiwa kwa ukubwa kabisa katika magazeti mbalimbali ya michezo hapa nchini. Na asubuhi hii ya leo tunakuletea gazeti la michezo la Mwanaspoti ambalo hivi leo limekuripotia habari kubwa kabisa inayosema kumekucha, Bruno mguu sawa Yanga, mibao yake ya wapagawisha, dili lake liko hivi Jangwani. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imeripotiwa mbele kabisa katika gazeti la michezo la Mwanaspoti. Taarifa hii inaeleza yafuatayo, inasema Yanga inahitaji ushindi tu kwenye mechi tatu zinazofuata za ligi kuu ili ijihakikishie rasmi ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Lakini wakati wakijiandaa na sherehe za ubingwa, uongozi wa timu hiyo umekamilisha mpango wa usajili wa nyota mmoja matata ambaye kila shabiki wa soka Tanzania anatamani kuona akichezea timu yake. Nyota huyo ambaye Yanga imeshafunga hesabu za kumsajili ni kiungo fundi wa Singida Big Stars Bruno Gomes, ambaye kama mambo yataenda kama yalivyopangwa ataonekana katika jezi ya rangi ya kijani na njano au nyeusi katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara 23-24. Habari za uhakika kutoka ndani ya Yanga ambazo gazeti hili limethibitisha ni kwamba vigogo wa Yanga tayari wamekwisha kumalizana na Gomes wiki mbili zilizopita alipokuja jijini Dar es Salaam kupatiwa matibabu. Nitanukuu taarifa ambayo imeelezwa, inasema suala la usajili wa Gomes tulishalifunga na ninakuhakikishia kama mambo yataenda vyema msimu ujao tutakuwa naye kikosini. Huyu ni mchezaji mzuri sana na ataongeza kitu kikubwa kwenye timu yetu, ukizingatia tayari ana uzoefu wa kucheza soka la Tanzania na mazingira yake, alisema mmoja wa vigogo wa Yanga. Kigogo huyo alisema kuwa baada ya kumalizana na Bruno, kilichobaki kwa sasa ni kuanza mazungumzo na klabu yake ambayo nyota huyo kutoka Brazil bado ana mkataba wa kuitumikia timu hiyo. Imeripotiwa kuwa usajili wa Bruno mwenye uwezo wa kupiga mipira iliyokufa umechangiwa kwa kiasi kikubwa na mapendekezo ya benchi la ufundi ambalo linaamini kuwa uwepo wa nyota huyo utaimarisha kwa kiasi kikubwa kutokana na kiwango bora alichokionyesha msimu huu. Bruno ameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza nafasi tofauti uwanjani kwa ufanisi wa hali ya juu, ambapo hadi sasa ametumika kama namba 6, namba 8, namba 10 na pia winga, huku akifanya vizuri katika ufungaji wa mabao na kupiga pasi za mwisho. Fundi huyo wa upigaji mipira iliyokufa hadi sasa ameifungia Singida Big Stars mabao 8 huku akipiga pasi za mwisho 4, hivyo kuhusika kwenye mabao 12 ya Singida Big Stars. Mwanaspoti liliwatafuta viongozi wa Singida Big Stars kutaka kujua undani wa habari hizi, lakini vigogo wote wa juu walikataa kutoa ushirikiano na kutaka atafutwe ofisa habari wa timu hiyo. Mwanaspoti lilimsaka afisa habari huyo Hussein Masanza na amesema kiungo huyo bado ana mkataba na timu hiyo na bado anahitajika, hivyo wazo la kumuuza kwa sasa halipo. Tanukuu kile ambacho amekizungumza Masanza, anasema Bruno ana mkataba wa miaka 3 na timu inamhitaji sana, hatuna mpango wa kumuuza kwa sasa, alisema Hussein. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Yanga haitapata tabu kumnasa Bruno kwa kile kilichodaiwa uhusiano mzuri wa timu hizo. Hivi karibuni Singida Big Stars iliipa Yanga kipa Metacha Mnata kwa mkopo siku ya mwisho ya usajili baada ya kipa wa wanajangwani Abu Twalib Mshery kuumia. Pia wakati Singida Big Stars ikitumia jina la kiungo jina la Singida Big Star United iliipa Yanga kiungo Faisal Salum Fei Toto akiwa tayari amekwisha kusajiliwa na Singida Big Stars. Hiyo ndio taarifa ambayo imeripotiwa kuhusiana na usajili wa kiungo Bruno Gomes da Rosa. Unaweza kutuandikia kupitia comment hapo chini Juu ya maoni yako kuhusiana na usajili huu. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.